Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda ndivyo ambavyo matukio pia yanazidi kutokea mengi sana, hasa katika ulimwengu wa kiteknolojia na katika kipande haswa cha masuala ya entertainment, ambako huko bwana superstars wetu wamekuwa wakifanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen na vikimake headline sana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tumeona baadhi ya matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea hivi, na hayo matukio bana yamekuwa yakishika hatamu sana huko street, na kila mmoja amekuwa akizungumzia katika namna yake kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuendelea behind the scene ya maisha ya masuperstars wengi, na ndo vitu ambavyo tunaenda kukupa hapa hii leo kupitia Hot Data 24. Kitu kikubwa ambacho kimemake headline bana ni kuhusiana na Zuchu na mamake na Diamond Platnumz, ambaye hawa bana wamekuwa wakipatana lakini pia wakigombana kwa kipindi cha muda mrefu, na series ya lifestyle yao imekuwa ikienda hivyo kutokana na changamoto ambazo zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo wanakuwa wanapatana, lakini pia kuna sometimes wanakuwa wanakwazana kama binadamu. Lakini kwa hivi sasa bana, hili sasa limekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu limeleta madhara ambayo ni makubwa zaidi ambayo kwa watu wengi pia ameweza kushangaza. Hii tu ni baada ya Zuchu kuweza kuweka wazi mambo mengi ambayo amekuwa akipitia hasa kwa familia ya Diamond Platnumz ambayo yuko nayo kwa sasa akiishi nayo. Amekuwa kuna changamoto nyingi ambazo amekuwa akipitia, lakini pia kuna vikwazo ambavyo ni vingi sana amekuwa akivipitia haswa katika career yake ya music. So vile vitu ambavyo amekuwa akiviface vimekuwa ni hard sana kwake, lakini pia vimeendelea kumfunza na kumweka endelee kuwa strong zaidi kwa siku ya kesho ambayo inakuja. So aliamua kufunguka mambo mengi sana kuweza kuelezea kwamba ni vitu gani ambavyo amekuwa akifanyiwa hasa na wanafamilia wa familia ya Diamond Platnumz ambao analulu nao kwa kiasi kikubwa. So wengi wao wakaonekana kwamba hawampi ile support ambayo ana wish kuweza kupata, kwa sababu huenda yeye anachofikiria ni kwamba kwa sababu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, so akiwa mpenzi wa Diamond Platnumz obvious anahitajika kupewa ile respect ambayo ni kubwa sana, lakini pia hata mazingira yake ya treatment ile inakuwa ni makubwa sana. So kwa sababu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, mwingine hawajapenda kuweza kumuona pale akiwa yuko na Diamond Platnumz kama ni mpenzi wake. So changamoto zimekuwa ni nyingi kwake zikiwa zinamface, zikimhitaji aweze kumwacha Diamond na yeye aweze kuendelea na mishtikasi yake. So hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa changamoto kubwa sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana, lakini amejitahidi kuweza kuweka wazi. So kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaamua kuweka wazi mambo mengi sana ambayo amekuwa akimkuta, ili mwisho wa siku ajiweke katika mazingira ambayo yanakuwa ni free kwake, lakini pia aweze kuwa mtu ambaye yuko huru kwa kiasi kikubwa sana, ili aweze kufanya mitikasi yake ambayo inakuwa inaeleweka, na ndo chanzo ambacho kimeweza kuibuka cha mgogoro mkubwa baina yake yeye na mamake na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, baada tu ya Zuchu kuweza kuweka wazi baadhi ya vitu vingi sana ambavyo amekuwa inaviface kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz ambayo yuko nayo, ambayo pale sasa ndo sehemu ambayo anaweza kusema kwamba amemwajiri katika swala la music, yuko Wasafi Record Label, lakini pia sehemu ambayo mpenzi wake yupo, lakini pia mpenzi wake ndo mtu kiongozi mkubwa sana kwa Wasafi pale, nimemzungumzia Diamond Platnumz. So baada ya kuweka wazi mambo mengi ambayo ana face, changamoto nyingi ambazo anaziface, mamake na Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya watu ambao walihusishwa kuwa ni moja kati ya kikwazo au changamoto kubwa sana kwake katika kumfanya Zuchu aendelee kuexcel katika masuala yake ya kimusic, na akaelezea mambo mengi sana. So hili swala bwana likaweza kumgusa sana mama Diamond Platnumz na kuweza kumuibua huku alikokuwa na kuona kwamba haiwezekani, kwa sababu moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpa support pia tumekuwa tukiziona basi ni mamake na Diamond Platnumz, kwa sababu kila ambapo akitoa nyimbo always amekuwa akisupport kwa ile ya hali ya juu sana. Tunaona akiwa ana play nyimbo akiwa anaicheza, na ile ni moja kati ya support ambayo anakuwa anatoa akimuonesha Zuchu kwamba ana mapenzi yale na Zuchu na ana respect kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia amekuwa ni mtetezi mkubwa sana baina ya mahusiano yake ye ya Zuchu na Diamond Platnumz pindi ambapo anakuwa anapitia kwalos, tunaona kwamba mamake anakuwa ni moja kati ya watu Anatumia ule utu uzima kuweza kusolve kesi mbalimbali ambazo zinakuwa zinawakumba hawa wawili, kwa sababu wote wapo bado ni vijana, lakini pia damu zinaendelea kuchemka, lakini pia changamoto pia wanakuwa na face ni nyingi sana. That's why kwenye mahusiano yao bwana yanakuwa yana changamoto kubwa sana, especially na superstar ambao wako nao. So hichi ni kitu ambacho of course kinakuwa kinachangia changamoto kubwa sana kuweza kutokea. So Mama Diamond Platnumz kama ni mtu mzima, kama mshauri pia amekuwa akisolve changamoto hizo, ili mradi vitu vyao vizidi kukaa poa zaidi na kwenda sawa. Kwa baada tu ya kuweza kusikia maneno kama hayo kutoka kwa Zuchu kwamba hapewi ile support, na moja kati ya watu ambao hawatoi support kubwa sana kwake basi ni Mama Diamond Platnumz. Hichi kitu kimeweza kumuumiza sana na kuja kuona kwamba Zuchu kwa sasa amekuwa ni mtu ambaye hana shukrani, kikamfanya pia aweze kukasirika kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia hatua bwana kutamka maneno ambayo basi ni mazito, na maneno haya yamebeba machungu mazito, na maneno machungu always ambayo mtu mzima anakwambia basi yanakuwa ni laana tosha ambayo inaenda kukutafuna taratibu katika maisha yako ambayo yuko nayo. So ameweza kuzungumza sana maneno mengi ya uchungu kuelezea kwamba ni namna gani ambavyo Zuchu amekuwa akikosa ile shukrani, kuweza kushukuru kwamba hata kile kitu ambacho yuko nacho for that time, basi kuna wengine ambao wako wengi sana huko nje, mamilioni ya watu wamekuwa wakifight kutaka kupata nafasi ambayo yuko naye yeye pale. So ajue kwamba ni nafasi ambayo ni golden chance ambayo huenda isijirudie mara mbili mara tatu pindi ambapo ataweza kutoka pale Wasafi Record Label. So ile ni golden ambayo yuko nayo na imekuwa ikimboost sana katika masuala yake ya music au katika career yake pia ya music. That's why tunaona anazidi kuexcel kwenye kitu anachokifanya, lakini pia anazidi kuwa ni mbadi sana kwenye engo yake ambayo anazidi kufanya. So Mama Diamond Platnumz ameweza kuumizwa sana haswa na maneno ambayo ameyasikia kwa Zuchu. That's why ameweza kutoa maneno pia ambayo hayajakuwa ni baraka kwa Zuchu, kwamba yambariki kwenda na career yake ambayo yuko nayo, kwamba aendelee kufanya vizuri zaidi katika career yake, aendelee kuvunja zaidi na kuwa moja kati ya maartist ambao ni bora zaidi kutoka Afrika, kama ambapo tunaona maartist wengine kutoka nchi za Nigeria wakiwa anafanya vizuri kama kina Ayra Starr, kina Tems ambao wamekuwa kuja kwenye game na wakiendelea kufanya vizuri zaidi. So tuna wish pia na Zuchu afikie level ambazo ni hizo hapo na sio aishie level ambazo ni za kawaida zaidi. So kutokana na maumivu makali ambayo yuko nayo Mama Diamond Platnumz, hii nayo imeweza kuwa sababu ya yeye kuweza kutoa maneno makali zaidi kwa Zuchu ambayo haya bwana tunaweza kusema kwamba ni laana fulani ambayo inaenda kumtafuna sana Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So kama tunavyojua kwamba of course maneno yanakuwa yana nguvu sana, na maneno bwana always yanakuwa yamebeba ile power ambayo ni kubwa sana. So chochote ambacho unakuwa unakimanifest kiweze kutokea, kitu chochote ambacho unakizungumza kwa asilimia kubwa sana kinaweza kikatokea. That's why tunaona vitu vingi sana hasa hata kwenye Biblia amekuwa akizungumzia hayo mambo kwamba alisema neno ikawa. Kwa hivyo maneno ambayo amezungumza mama yake na Diamond Platnumz akimzungumzia Zuchu yana power kubwa sana, yana nguvu sana kubwa sana ambayo huenda yakaleta madhara makubwa sana haswa kwa Zuchu hapo baadaye. So kitu ambacho cha kistaarabu zaidi ambacho nahisi Zuchu anaweza kakifanya ili kuweza kuepukana na mambo kama hayo za laana kama hizo, obvious basi ni kwenda tu kwa mama Diamond Platnumz na kuweza kuomba ule msamaha ili kuweza kupata ile forgiveness ambayo inaweza kumsaidia kuweza kufuta zile laana au yale maneno ambayo ameweza kuyatamka mama Diamond Platnumz, ili mwisho wa siku aweze kuendelea kufanya vizuri katika career yake ambayo yuko nayo, aendelee kuexcel katika kila kitu ambacho anakuwa anakipigania katika mziki wake, kwa sababu still bado hajafika ustaa ule ambao ni mkubwa, bado hajatengeneza maokoto ambayo ni mengi zaidi ambayo anaweza kumsaidia yeye kusustain katika maisha yake. That's why tunaona anazidi kupambana. So kitu bora zaidi ni kurudi na kuweza kuomba baraka tena kwa mara nyingine, kuomba msamaha kwamba ameweza kukosea na anahitaji kuweza kusamehewa ili vitu vingine viweze kuendelea na mwisho wa siku aweze kufanikiwa kufikia zile target ambazo alikuwa anaziwish kwa kipindi cha muda mrefu kuliko kushupaza shingo, then baada ya muda fulani hivi tukaona anazidi kudelay katika masuala yake ya kimuziki, lakini kumbe tukitrace back, basi ikawa hii ni mojawapo ya reason ambayo inamfanya asiendelee kuwa Mbali sana katika engo lake la music, asiendelee kuexcel katika ukubwa ule ambao tunamfikiria Zuchu katika engo yake ya music. So ni bora tu akaenda ku bow down kneel na kumwomba msamaha pale mamake na Diamond Platnumz ili aweze kupata forgiveness ambayo huenda ikamsaidia yeye kuweza kuexcel katika music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.